Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi imefanikiwa kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 25 katika vijiji vitano ndani ya tarafa ya LOLIONDO wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Ni wiki kadhaa sasa tangu Tume ya Taifa iwasili mkoani Arusha kwa ajili ya zoezi la upimaji wa vijiji na uandaji wa mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji 36 katika tarafa LOLIONDO, zoezi ambalo linaambatana na utatuzi wa migogoro ya ardhi katika vijiji husika. Katika zoezi hilo, maafisa toka Tume ya Taifa wamekutana na jinamizi lililodumu kwa zaidi ya miongo miwili, mgogoro wa ardhi unaohusisha vijiji vitano ambavyo ni Tinaga, Mageri, Magaiduru, Mgongo na Olorieni, huku wakazi wa vijiji hivyo wakiwa ni jamii za wakulima na wafugaji ambao ni Maasai na Sonjo. Kwa muda wa takribani siku 6, maafisa hao wamekuwa wakitembelea katika mipaka ya vijiji husika na kamati za ardhi za vijiji kukaa vikao vya majadiliano, zoezi ambalo limekuwa gumu na kuchukua muda mrefu, huku likigubikwa na mabishano makali na maridhiano ya kuweka alama za mipaka kufanyika nyakati za usiku. Hatimaye zoezi la upimaji wa mipaka wa vijiji hivi linafikia tamati baada ya matembezi ya siku nzima na majadiliano mazito. Wanafikia mwafaka wa kuweka jiwe la alama la mipaka na viongozi wa vijiji kupata picha ya kuunganisha na kueleza furaha yao.
Mimi naihakikishia serikali kwamba zoezi hili limekamilika kwa amani na nafikiri kwamba hakuna shida yoyote wala hakuna manunguniko yoyote.
Tunashukuru leo serikali alipotupa hizi upimaji wa vijiji, tunashukuru sana kwa sababu inaondoa migogoro, na mwenyekiti yule atakuwa anajua sehemu yake ya mpaka, hawezi kukuza mgogoro na kijiji kingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Zoezi hili tulianza siku nyingi sana likiwa na vikwazo vingi vingi tu, lakini kwa uwezo wa Mungu tumekuja kufurahia, nimejisikia vizuri. Changamoto ilikuwa ni mabishano, kutokubaliana, lakini baadaye tulikuja kukubaliana tu vizuri.
Tulikutana na changamoto baada ya kuwa hakuna mwenyekiti yeyote anayefahamu mipaka ya kijiji chake. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kila kijiji kila mwenyekiti alikuwa anavuta upande wake kwa namna kwamba hakuwa na uhakika wa eneo gani ilikuwa mwisho ya kijiji chake.
Kwa wananchi wanaosubiria upimaji aidha kesho, kesho kutwa, wasio wabishi na wafanye makubaliano. Hii ni Tanzania mpya ya upimaji na mipaka. Kinachotakiwa tupime mipaka, turudi nyumbani tukafanye maendeleo yajayo.
Ni kweli mgogoro huu umedumu kwa miaka mingi sana, lakini mahali serikali imekwenda kufanya maamuzi pale, nimeridhika na moyo wangu wote.
Na wenzetu, swala hili liwe ni mfano. Leo tumemaliza au serikali imeingia kati yetu, vita iondoke au iwe mwisho.
Yaani mimi siwezi kuelezea furaha nilionayo kwa sababu hiki ni kitongoji changu chenye mgogoro niliukuta 2019. Kwa hiyo naamini serikali yangu hii kuanzia leo niko huru.
Sisi kama wanawake, changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia ni pamoja na kutokuwa na uhakika hata wa kupata maeneo kama vile ya kilimo, kwamba sasa ukienda sehemu nyingine unakuta kwamba eneo lile lililogawanywa ni eneo ambalo lina mgogoro, ambaye hatimaye ilikuwa inasababisha hata watu kugombana na kufikia hata hatua za kuweza kupigana.
Naye mpimaji wa ardhi toka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi anasema zoezi hilo halikuwa rahisi na kuwashukuru viongozi wa vijiji hivyo na kamati zote kufikia mwafaka, ambapo kwa sasa wanakwenda kuwa na uhakika wa umiliki wa ardhi yao, kwani kwa kukamilika kwa zoezi hilo kunakwenda kutoa fursa ya kupatiwa vyeti vya vijiji.
Ni muda mrefu sana imekuwa ni changamoto katika kuiweka hii point, lakini leo tumefanikiwa kuwakutanisha na tumeiweka kwa amani, na nafikiri wenye viti kama unavyoona wote wako katika hali ya furaha na amani kabisa. Tumepata ushirikiano mkubwa kwenye viti wa vijiji vyote vinne, maana kwa leo nafikiri ndio tumemaliza point ambayo inaunganisha vijiji vinne ambavyo vyote vimeshakamilika.
Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi NLUPC inaendelea na zoezi la upimaji wa vijiji 36 katika tarafa ya LOLIONDO, zoezi ambalo linaambatana na utatuzi wa migogoro ya ardhi katika vijiji na uandaji wa mipango ya matumizi ya ardhi. Kutoka hapa LOLIONDO katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.